Mambo tunayotendewa katika maisha yetu,
Inabidi kusamehe,
mambo hayo yanaumiza mioyo yetu.
inabidi kusamehe,
Sijui wapo kama sisi wanadamu,
kama ndivyo tulivyoumbwa,
maana mwanadamu akitendewa wema,
ni mwepesi kusahau,
lakini akitendewa ubaya,
hataki kusahau,
miaka nenda miaka rudi,
hataki kusahau.
Moyo wako, moyo wako ujazwe na mambo mema. Moyo wako, moyo wako ujazwe na mambo mema. Oh, watu walikubeza, walikubeza, walikushusha thamani. Wengine walikucheka, wengine walikukwaza, wengine walikutenga wewe. Wengine walikucheka, wengine walikutenga, wengine walikukwaza wewe. Lakini yapo ambayo hatupaswi kusahau, kuwa alizaliwa na kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi nawe.
Ni kuhusu Yesu kwa ajili yetu.
Ni huruma ya aina gani? Usitende dhambi, Yesu alikufa kwa ajili yako. Usitende, usitende dhambi wewe.
Wengine walikubeza, wengine walikucheka, wengine walikutenga wewe, na wengine walikutenga, wengine walikucheka, wakakushusha thamani wewe.
Mungu wetu ni Mungu anayesamehe. Iweje leo hii ushindwe kusamehe? Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Samehe mpendwa, na achilia, ili usije ukaikosa mbingu. Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Chuki zinaweza kuzuia baraka zako katika maisha yako. Jivike upendo, moyo ambao hauna chuki, maana ndiyo kifungo cha ukamilifu. Amen.